Na boli ya miezi 7.
Mwenye mimba yuko wapi?
Mwenye mimba sasa tulikutana tu, alikuwa tu kwa plot na hata sijui kwa alienda.
Hata namba huna, hata hujui watu wao, kuna mtu unajua wao.
Sina, mi sijui watu wa kwao, tulikutana tu kwa plot. Sasa ni hivyo tu ndo aliendanga, mi hata sijui, nilitokanga job mimi sasa nikaenda home, nimerudi tena juzi.
So leo unataka mtu mwenye amekomaa.
Nataka mtu ako 30 to 32. Mwenye tu amekomaa akili tu, mwenye ajue nikijifungua namuita tu yeye. Sasa yeye ndo baba mtoto, namuita baba mtoto wangu, hiyo akuwe Mkisii if possible.
Kwa nini Mkisii?
Eh?
Kwa nini Mkisii?
Hivyo tunawapenda tu.
Kuna siri, wewe ni mtu wa nne hapa saa hii.
Eh?
You are the fourth lady kusema Mkisii. Mi nataka kujua siri ni gani?
Wakisii tu tunawapendanga tu hivyo tu, kwa kutoa kutu wanajuanga.
Hii utatuambia sawa? Nikikutafutia Mkisii saa hii hapa mtatuambia, sio?
Eh, sawa.
Aya, sawa Mili, usiengage simu yako. Yuko hapa yeye, anasema yeye yuko hapo Kisii.
Mm?
In fact yeye ni wa kutoka Kisii, he is 31 years.
Mm?
Na anasema mimi ambia huyo dem nishamnyakua, nampenda sana, nimlinde vipoa sana. We.
Please enter your password.
Hey.
Ako wapi? Akuja mbio mbio.
Thank you.
Akuja kuambie mwenyewe.
Ako wapi?
Anaitwa Isaya.
Eh?
Ndio huyu napigia. Acha tu utamuingiza box. Eh?
Hello.
Mili.
Hello.
We Isaya.
Yes.
Wewe ndio hatari ama ni Mili?
Ah, mimi hatari bwana.
We, kwani umempangiaje bana?
Ai, nilisikia sauti ya huyo Mili hadi nikapata machozi na nitoka.
Ai, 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 ni nini yani number one ile kile kimekufanya ukafeel ai huyu ni wangu huyu?
Kitu ilinifanya ni vile huyo mrembo aliongea eti hiyo boy alimwacha na pole yake akaenda.
Eh?
Hey, hiyo kitu imenifanya Alibaba hadi nimetoa machozi, nimesikia nimempenda kabisa.
Pole sana. Na wewe una mtu Isaya?
Mi nilikuwa na mtu lakini tuliachananga na yeye.
Na wewe ni wa kutoka Kisii?
Mimi wa kutoka Kisii.
Ni nini nyinyi wanaume wa Kisii hamtuambii bwana? Isaya.